Hai, kipara mdananda, unashukia wapi? Eh? Kwa sababu naona tu tunaenda, alafu basi ilishashusha karibia watu wote. We hujui hata unapoelekea. Kipara mdananda, muda wa kushuka umefika, nauli yako ya kutoka huko tulikotoka sasa imeisha. Usije ukanitaka ukanifanya makwazo nikakuacha kwenye basi huku ukalipa pesa zaidi ya hizo, au nikakugeuza mke. Maanake unaonekana kukua kenyeji kabisa wewe. Umetokea kijijini eh? Eh? Eti kipara mdananda, wacha jeuri wewe, jibu.
Sasa hivi nimekuja kwa basi. Nilipokuja mwanzoni nilikuja na kwa ungo. Sasa sijui nashukia wapi. Basi litakapoishia ndo hapo hapo nitakapoanza kutafuta makazi. Unamwita nani kipara mdananda? Eti we kaka. Mimi ni kipara mdananda. Mimi naitwa, jina langu naitwa Jackie. Jacqueline. Unaweza kuniita hivyo. Nimekuja mjini kutafuta maisha. Na ndiko hapa nayatafuta. Sijajua pa kushukia ni wapi, lakini basi litakapofika mwisho.
Hebu wewe kipara mdananda, usije ukafanya mchezo na mimi. Watu tuliwashusha kule mwisho wa basi. Basi sasa hivi hapa linaenda kusafishwa tu, alafu lirudishwe lije lipaki kwa ajili ya kesho kwa safari. Wewe unasema unataka ufike mwisho gani? Mwisho mbinguni au mwisho gani unaoenda? Au ahera? Ujue hata mahali unapoelekea. Sikiliza nikwambie wewe kipara mdananda, watu watakuja kukubugua huku mjini wewe. Una pesa kwanza kwenye pochi hiyo? Una pesa? Kama una pesa tukusaidie. Maisha tutakupatia. Alafu umesema kwamba ulikuja na ungo. Ungo wa aina gani?
Mimi sina pesa. Mimi ninataka tu gari itakapofika na mimi nifike hapo hapo. Alafu huko kwingine mimi nitajua ninaelekea wapi. Alafu pia mimi sijaja na chochote hapa mjini. Hapa nimebeba nguo zangu tu za kwenda kutafuta maisha. Hata wewe si unatafuta maisha? Au wewe utafuti maisha? Sasa ungekuwa kwenye huu basi unafanya kitu gani? Na unapiga kelele leo, hata usingizi haujaweza kuja. Bora hata ninavyosafiri na ungo. Haka kabasi kana kelele mara kala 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 kosa kabovu.
Alafu wewe kipara mdananda usituletee dharau unajua. Yaani tumekubeba muda wote. Nauli yako imeisha lakini bado tunatembea na wewe kama kifuko cha bangi. Tunatafuta mahali pa kukificha. Alafu unatuletea dharau wewe. Wewe chunga sana hiyo akili yako wewe. Usije ukacheze na sisi. Sasa weye ndo tuseme kwamba nishakuoa, ndo tuseme kwamba mke wa ihari, ndo tuseme kwamba umekuja kunchachua ama umekuja kufanya nini? Kwa sababu kama mamako kakufukuza, sasa maana yake nini? Waja hapa kwamba ndo umeolewa kama kachumbari ya kuongeza ama kitu gani? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Jamila, uliniambia kwamba unakuja kufanya biashara, lakini sasa naona kwamba umehamia mazima. Hebu nieleze nijue kuanzia sasa hivi tuko wawili. Jordan, wacha kuniuliza maswali ya ujinga bwana. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuanza maisha na wewe. Mamangu namuona haeleweki na hanitaki katika maisha yake. Kilichobaki ni mimi na wewe tuanze maisha. Unakumbuka zile pesa nilizokupa? Nataka kesho tupige mahesabu, tujue tunafanya kitu gani. Hizo ndo pesa pekee ambazo tuko nazo. Unanisikiliza vizuri Jordan? Na hayo maneno mengine wacha kuniuliza upuuzi. Umeshaniona hapa. Maana yake si kwamba nimekuja kuishi hapa. Pesa za wizi mie situmii. Pesa za wizi mie situmii. Dini yangu hainiruhusu mie kuiba. Hiyo sasa nitakuwa nimeiba jasho la mtu mwingine. Jasho langu mie samaki. Kama uko tayari kutumia hivi nitakavyokuwa nimevipata sawa. Lakini hizo pesa wewe waweza kuzitumia peke yako. Mie bwana hizo hapana. Na Jordan nimeridhika vile nilivyo. Kama wewe hupendi muuza vumba, basi unaweza kutafuta mtu mwingine. Jordan, unajua usiniletee upumbavu. Unajua nimejitolea haya yote kwa sababu yako. Alafu unanieleza upuuzi tu hapa. Jordan, usitake kunikasirisha. Nikibadilika hapa unajua mimi nitakavyokuwa. Na hautopenda hata kidogo. Tafadhali, hebu heshimu muda wangu. Heshimu namna ambavyo nilivyokupigania. Tafadhali, tusije tukakwazana tena. Jordan, wewe ni mtu mzima. Unajielewa. Nadhani utafanya kile kilichokuwa sahihi. Unaniambia upuuzi mimi? Yaani mimi nimekuletea pesa afu unasema za wizi. Za wizi gani? Wewe hizo pesa unajua zimetoka wapi? Unajua babangu aliteseka kiasi gani kuweza kupata hizo pesa? Hatimaye umeamua kurudi kutoka mjini na kuja huku. Natumai hujawachokoza watoto wangu. Natumai hujawaweka maisha yao yakawa mabaya.
Kwa sababu wewe hukaagi mahali kwa wema, na mpaka uondoke, maana yake ni kwamba kuna tukio limetokea. Faridi, nilikuambia umeshakuwa mtu mzima, kaa utulie. Kama kuna chochote cha kupewa, watoto watakuletea, lakini wewe hata usikii. Wewe unafanya kile ambacho wewe unakiona ni sawa kwako. Haya sasa, umesharejea nyumbani, utulie.
Unajua sijui kwa nini niliruhusu maisha yangu yaweze kutawaliwa na wewe. Wewe ndo nuksi mkubwa wa maisha yangu. Unaona ile mitoto yako kule mjini, yaani imekuwa na uwezo wa kuweza kunifukuza mimi baba yao na kuniambia nirudi kijijini. Wanakula maisha tu kule mjini, na wewe umekauka mpaka pua. Angalia macho yalivyokutoka, unakaukia kwenye kuuza vinyanya visivyokuwa na faida pale. Watoto wako sasa hivi wanamiliki baa. Unajua ni maisha gani ambayo wako nayo? Halafu wananifukuza mimi baba yao.
Hao watoto ndo kwanza wanajitafuta. Wewe ulishajitafuta na ukajikosa, na ndio maana tuko hapa mahali tulipo sasa hivi. Wewe ungekuwa umejipata, maana yake tusingekuwa hapa, tungekuwa na maisha mazuri zaidi ya haya, ama tungekuwa na maisha kama hata yale ya dada yako. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, waache watoto wajipange. Ni wakati wao huu wa kujipanga. Watakapochezea huu ujana ambao wako nao, maana yake watakuja kujuta uzeeni kama wewe, ama watakuja kuhangaika hangaika kama unavyohangaika na vibegi kutwa kucha.
Unaniona mimi nahangaika na vibegi ama wewe umenitilia nuksi? Nilipokuja kukuoa tu wewe, ndipo maisha yangu yalipoharibika, kwa sababu nilioa mtu ambaye ana nuksi. Siwezi kuendelea, nipo tu nimekakamaa hapo hapo, sina popote ninapokwenda. Yaani kuna mtu mwingine ukioa unapoteza kila kitu, na wewe ni mmojawapo wa watu waliochangia mimi kupoteza kila kitu katika maisha yangu. Halafu unaniambia kitu gani? Unaniambia upuuzi gani? Leta ujinga hapa.
Wewe mwanamke ni mbaya sana. Uliposikia kwamba Mansuni anaolewa, ulienda kufanya kitu chochote kile ili mradi tu Mansuni asiweze kuolewa. Hebu angalia namna ambavyo ulivyokwamisha mambo ya mtoto wangu. Yaani kila siku ni mikosi katika hii familia kwa sababu yako, na kuchukia kuliko kitu kingine. Yaani umetangaza vita na mimi, vita ambayo ni kubwa sana. Umewezaje kuweza kuloga? Mchawi mkubwa wewe. Familia nzima ikutake kwa ajili ya uchawi, na umemloga tena na mtoto wangu. Nadhani wewe hujabadilika bado. Unatakiwa ubadilike na ujue hayo unayoyafanya ndiyo yanayomtokea binti yako. Unafikiri mimi ni mchawi ningesha kuacha wewe ulivyoninyanyasa na ukaamua kuchukua na nyumba yangu na hangaika na makodi huko kila siku? Doini, badilika kwa ajili ya binti yako, la sivyo utamuumiza binti yako kila wakati kwa maneno yako mabaya, kwa sababu yale unayowatendea wenzako ndiyo yanayokurudia wewe. Mzambi mkubwa wewe, mzambi mkubwa wewe. Nenda kasafishe dhambi zako. Najua hupendezwi na maisha ninayoishi, lakini utaishi maisha ya shida kila wakati kwa sababu ya ushirikina wako. Na kama unafikiri kwamba Mansuni hataolewa, nikwambie tu ataolewa, na ngoja tutaona huyo mtoto wako atafika wapi. Tutaona, tuko hapa tumekaa. Unakuja hapa afu unapita hapa, pumbavu kabisa wewe, kuja kuchimbia vidawadawa vyako vya ajabu. Hebu tizama namna ulivyokuwa mama mjinga. Unawezaje kwenda kumwozesha binti yako kwa watu usiowajua? Unapajua nyumbani kwao, hupajui. Amekuja tu na kusema yeye ni tajiri. Angalia mlivyokuwa wajinga. Ni nani ambaye anaweza kufanya kitu kama hicho? Ni mama mjinga tu. Ndio maana nakwambia yale unayoyafanya ndiyo yatakayomrejelea binti yako. Unafikiri kwamba watu wanaposema malipo ni hapa hapa wanamaanisha kitu gani? Yale mateso ulionipatia ni lazima upitie ili uweze kujisikia ni namna gani ambavyo mimi ninavyojisikiaga. Binti, umefika nyumbani kwangu hapa, hujaja kulala hapa, umekuja kufanya kazi, tena kazi nzuri ninayoitaka. Nataka nyumba yangu ing'ae kama kioo, na sitaki mtu yoyote aweze kukutuma hapa zaidi ya wanangu mimi na mume wangu. Umenisikia vizuri wewe binti? Na hujaja hapa kama sehemu ya fasheni, umekuja kufanya kazi. Mavazi yale mafupi mafupi, mavazi ya kubana, sitotaka kuyaona katika nyumba yangu. Utavaa nguo za heshima. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nimekuja kufanya kazi na nitaifanya kazi ambayo imenileta hapa.
Mama, lakini umenionyesha kazi zote, hujaniambia kwamba tunapatana mshahara ni shilingi ngapi, kwa sababu hii nyumba ni kubwa na ina sehemu nyingi za kusafisha. Najua pia itachukua muda mwingi sana mimi kuweza kufanya kazi hiyo na hizo nyingine ambazo zote ulizoniambia. Kwa hiyo ningependa unipatie mshahara mzuri unaoendana na kazi. Hivi wewe umekuja kufanya kazi, umekuja kuuliza mshahara? Huku alikokuwa amekwambia kwamba umepata kazi, hakukwambia mshahara ni shilingi ngapi? Mimi majukumu yangu yalikuwa ni kukuelekeza kazi ni zipi. Mambo ya mshahara utaongea na huyu aliyekuleta hapo, aliyekuleta hapa. Halafu sio uanze kuniambia kwamba unilipe kulingana na mshahara. Nitakulipa kulingana na yale makubaliano niliyoingia na yule ambaye aliyekuleta hapa. Unasikia we binti? Usije ukanipandisha wazimu sasa hivi. Unataka kunipanda kichwani? Lakini mama hakuniambia kwamba mshahara ni shilingi ngapi. Yeye aliniambia tu nije huku na kisha tutapatana mimi na wewe tutakapofika na kuziona kazi. Na ndio maana nikakwambia mama, kazi ulizonipatia ni nyingi. Kwa hiyo jitahidi unilipe kiasi kinachoendana na kazi ninazozifanya. Nimeshafanya kazi katika nyumba nyingi sana na ninauelewa na kitu ambacho ninachokizungumza. Hii nyumba ni kubwa na ina maeneo mengi ya kusafisha. Kwa hiyo mama, ndio maana nilikuwa nataka tuweze kuzungumzia mshahara. Tafadhali. Nilikuwa naliomba hilo. Ni muhimu kwa upande wangu kuweza kujua nalipwa shilingi ngapi. Hebu ufanye kazi nyang'au mkubwa wewe. Fanya kazi.
Shoga yangu, mtaani kule kumetokea jambo. Nimekuja kukufata kwa sababu nakuona mtaani siku hizi hudhurii. Lakini nataka nikwambie kitu. Unamkumbuka yule mtoto wa Mama Doini? Alikuwa anaolewa jana. Ndugu yangu yule mtoto kwanza kakusema vibaya kama nini. Kasema umebebeshwa ujauzito sijui na nani. Huna mbele wala nyuma. Ulikataa shule ukaenda kubeba ujauzito, ukakimbilia sijui kubeba ujauzito, ukaona kwamba ndio kitu cha msingi na bado ukaachika. Hebu shangaa yeye kilichompata jana.
Ha? Mansuni alikuwa anaolewa? Anaolewa na nani? Nani yule aliyejitokeza kumwoa ule chizi? Sasa Mansuni naye ni mtu wa kumsikiliza. Kwanza uwaga anaongea vitu vya kufikirika. Yaani vitu vyake amefikiria katika akili, anafikiri kwamba ni uhalisia. Yaani yule wa kunisema mimi? Ah. Yaani kabisa, yani kidoti unavyonijua mimi, yule kichaa wa kunisema mimi. Nani huyu alikuwa anataka kujitolea kubeba mzigo? Maanake ule mzigo tena mzigo kweli kweli. Mimi nimefanya makosa, lakini ule mzigo dishi limeyumba.
Ah, ndugu yangu, wa kumuoa mimi nilikuwa simjui. Lakini niliona gari. Niliona gari likimleta siku ngapi ngapi zile nyumbani kwao. Basi nikasikia huyo ndo alikuwa shemeji mwenyewe. Shemeji sikaingia mitini. Nakwambia siku ya harusi kulikuwa aibu. Tumekaa pale watu wanazozana, hey, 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 vipi tena hii harusi? Mbona kufungika haifungiki? Mchungaji kwanza kaanza makasiriko. Anataka kuondoka mama, hataki kusubiri. Basi kikaenda kikaenda, ikabidi tu watu waambiwe harusi hakuna. Ubwabwa ukapakuliwa mbichi.
Yule dada alivyokuwa anaitamani ndoa. Kuna kipindi yule alikunywaga sumu, kama ulisikiaga. Kwa masuala haya ya mapenzi, atakuja kujiua yule wasipomwangalia vizuri. Unajua yani mtu amekaa, hana anachokiwaza kingine zaidi ya ndoa. Ha! Hebu angalia sasa balaa lilivyokuja kumpata. Maskini wa Mungu, namuonea huruma, lakini hata mimi ingenitokea ningejisikia vibaya. Siku ya harusi unaachwa kwenye shughuli yako. Mkosi huo laana. Kazi tu kukaa kusema ya watu. Yana mamake wa mbea kama nini.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi sitaki kukuona nyumbani kwangu, lakini mbona unisikii? Mnataka roho yangu? Hana, ulishaondoka katika maisha yetu. Ulishaenda kupanga katika nyumba yako. Sasa unachokuja kinachokuleta hapa ni kitu gani? Kama sio wizi. Unakuja kuniibia vitu nyumbani kwangu na kupeleka katika hiko chumba chako. Unakaa kwenye kibanda umiza. Unakuja nyumbani kwangu kila siku. Umekuja kuniibia mchele ama mafuta ama sukari. Usiniletee upuuzi. Sitaki kukuona nyumbani kwangu jamani. Shangazi jamani, mimi nimekuja shangazi kukupa pole. Nimesikia aliyokupata shangazi. Yaani mjomba tabia yake mbaya jamani. Mimi nilikujua mjomba kama vile sanamu, hawezi kufanya chochote. Lakini kumbe mjomba kakupiga na kitu kizito. Shangazi, ndio maana niko hapa. Nimekuja kukutuliza moyo shangazi. Nimesikia bado kidogo unapata sukari ya moyo inapanda. Yaani sukari inapanda na kushuka. Inapanda na kushuka. Mimi nikasema ngoja nije nikutulize. Shangazi yangu tena unanifukuza.
Nani ambaye amekwambia? Ina maana haya maneno yamesambaa namna hiyo? Sikiliza nikwambie, sihitaji huruma yako. Najua namna gani ya kujisimamia na kujipambania. Umesikia we mtoto? Usije ukaniletea uchuro hapa. Mimi mwenyewe ambaye nimefanyiwa tukio bado sijalia kama wewe. Wewe unalia nini? Au uchuro tu. Njaa zimekukamata huko, unakuja kujiliza, unataka kuja kunywa chai. Leo chai haipo. Rudi huko ulikotoka. Uchuro siutaki. Mambo ya familia yangu nitayafanya mimi na familia yangu. Shangazi, unajua mimi naogopa kama vile unaweza kujiua. Shangazi, ndo maana mimi nikaja. Unajua shangazi, mimi umenipokea na wewe ndo mwanzilishi wa maisha yangu ya hapa mjini. Bado nakukumbuka na kusema asante, kwa sababu usingelikuwa ni wewe, sijui nani ambaye angeweza kunisaidia. Shangazi, usione kama mimi nakufanyia uchuro. Kweli shangazi, nakupenda kutoka moyoni, shangazi yangu mzuri mzuri. Shangazi, usisikitike. Mimi nakwambia tena, huyo mjomba tunaweza tukamnyonga, tukamlisha mafuta taa. Mjomba akakata sauti, akashindwa kusema kama yule mtoto wake. Unaonaje hilo shangazi? Kabla sijatema mate hapo chini, naomba uondoke.
Hivi wewe unapata wapi nguvu na ujasiri wa kukaa kabla hujamaliza kazi? Nilikwambiaje? Ukiniona nimeingia huku ndani, viatu vyangu visafishwe vizuri na vitolewe michanga yote, kisha ndo viwekwe kwenye ile shurak. So unaweka viatu pale vichafu, unategemea nani avioshe wakati wewe ndo mfanyakazi? Unafikiri unalipwa hela bure huko? Alafu umekaa hapa, umekaa kabisa, yani umestarehe wakati kazi hazijamalizika. Msichana, umekuja kufanya kazi, hujaja kuweka matako yako hapo kwenye viti vyetu na kujiambia bure.
Dada, lakini nimepumzika. Sijakaa hapa muda mrefu. Nilikuwa namalizia kazi na sijakaa tokea asubuhi. Ilikuwa ni baada ya kazi hii kwenda kazi ile. Tafadhali dada, naomba hivyo viatu niweze kuviosha kesho asubuhi na mapema ili nivianike juani. Hata na hivyo sasa hivi hakuna jua lolote, vinaweza kuvunda. Tafadhali dada, nisamehe. Sio kwamba nilikosea, lakini nilikuwa nimechoka. Nilivipigia mahesabu ya kesho.
Yaani kufika na kufika, ushaanza kujipangia na muda gani ambao unaweza kufanya kazi. Viatu vyangu mimi havilali vichafu, vile viatu ni vya mazoezi. Kesho nikitaka kuvaa navaa ni kitu gani? Yaani unataka nitoe viatu vingine wakati vile ulitakiwa tu uvifute niweze kuvirudia. Eh? Sikiliza nikwambie wewe msichana, usije ukaleta uvivu hapa nyumbani kwetu. Hakuna kazi za hivyo. Umesikia? Na hiyo pesa ni kama tu unapewa kama msaada na sio kitu kingine chochote. Nadhani umenielewa. Jitume katika kazi kama unataka kukaa katika hii nyumba. Itakushinda kwa sababu wapo wenzako waliopita hapa na paliwashinda.
Nimekuelewa dada, nitajitahidi kuweza kufanya kama unavyotaka. Tafadhali dada, sikujua kama havitakiwi kulala. Nilijua naweza kuvisafisha muda wote tu, lakini naomba niwie radhi kwa sasa hivi. Sitoweza tena kuvisafisha kwa sababu tayari muda umeenda. Ni saa 5 za usiku sasa hivi. Tafadhali, itakapofika kesho asubuhi saa 12 nitavifuta vizuri na kuvitoa nje juani na kisha nitaviweka katika kile kidude. Dada, nisamehe sana.
Alafu nani dada yako kikomazi mkubwa wewe? Hiyo sura yako namna ilivyochakaa kweli unaweza kuniita mimi dada? Eh? Au kwa sababu wewe umekuja kufanya kazi kwetu? Mimi ni mtoto wa bosi wako, unaweza ukaniita bosi mtoto. Na sio unaniita dada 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 dada. Nani dadako? Nafanana na wewe? Nimekuja na wewe? Vipi wewe? Sije ukanibandika majina ya ovyo mimi.
Nisamehe bosi mtoto, sitorejea tena.
Chefu.
Flora, kama tayari ulishachukua zile hati, kwa nini usiweze kunipatia? Kwa sababu kama ni huyo kijana sasa hivi tayari ameshaondoka, unaweza kunirejeshea zile hati zangu original. Na mimi sikujua hata kama ni wakati gani ambazo ulizichukua. Na wakati mwingine ukiwa unachukua kitu, tafadhali naomba uniambie. Je, kama zingepotea? Alafu huyu akaja akaniambia kwamba hizo alizokuwa nazo ni feki. Maana yake ni nini? Ningefanya kitu gani? Naomba unirejeshe hizo hati sasa hivi. Nataka kuziona hapa.
Mama, nisamehe sana. Lakini sio kwamba nilichukua hizo hati ili niweze kukurejeshea. Hapana. Nilichukua hizo hati kwa ajili ya maisha ya Ruthi. Ruthi maisha ambayo anayoyaishi hakutakiwa kuishi maisha kama hayo. Kwa sababu sote tunajua anatangatanga, lakini hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo mama, mimi hati nilimkabidhi Ruthi na sina mimi mkononi.
Kwa hiyo zile feki nilizitoa na nikaamua kukuwekea.
Yaani mtoto wangu mwenyewe anakwenda kunisaliti. Ni bora hata ningempa yule mwanaume akaiuza hii nyumba. Umeenda kurudisha mikononi mwa yule mtoto ambaye simtaki kabisa hata kumuona. Umeenda kurudisha kwa yule nyang'au. Flora, umenikosea sana heshima. Hizo hati zilikuwa zinakuhusu nini wewe? Wewe ni kimbelembele. Nataka urejeshe hizo hati nyumbani. Nimekupa siku 2 ziwe zimerejea nyumbani.
Kwa kweli mama, itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu ukishampatia mtu hati huwezi kuzichukua tena, na ni maandishi ambayo yameandikwa kiserikali na kisheria. Tafadhali mama, hii siyo nyumba yetu. Mimi na wewe tunajua hilo. Siko tayari kuweza kula dhulma ambayo itakuja kuwatesa watoto wangu. Nimeamua kurudisha vya haki mikononi kwa yule ambaye anastahili. Kwa hiyo mama, mi naona tujipange tena upya, kwa sababu kiukweli nyumba imepona kuuzwa, lakini imerudi kwa mwenyewe.
Nakuchukia we mtoto, nakuchukia kuliko kitu chochote. Yaani nakuchukia. Najuta siku niliyoenda leba kwenda kujifungua wewe. Ni bora nisingejifungua.
Tayari mama, nilishazaliwa. Utake usitake, nipo hapa. Nimetenda kilicho cha haki.
Yaani wewe vigulubalaja, kichwa kama mfuko wa simenti. Umepita hapa saa ngapi? Wewe si umeshaambiwa usionekane katika hii nyumba? Na si umeshapata nyumba yako? Sasa unarejea hapa kuja kufanya kitu gani? Unajua watu wengine bwana, mpaka wang'atwe na mambwa kwenye makalio ndipo watakaposikia. Wewe ni kimbelembele Hana. Wewe ni kimbele, unawezaje kuondolewa sehemu alafu ukarudi tena? Umekuja kuja kufanya nini? Na kichwa chako kama boksi la mahindi. Vipi bwana?
Mzee, kichwa chako kimekaa kama upinde. Yaani umekaa kabisa, yani unaanza kunitishia mimi. Mzee, unajua unachanganyikiwa. Sikiliza nikwambie wewe, mimi nitakuja hapa muda wote na utaka. Ngoja anko aje, alafu nije uone kama nitafukuzwa. Sasa kwa taarifa yako, kama shangazi amekwambia hataki kuniona, atataka tu kuniona. Maanake nitamkera kama nini? Kwanza una habari wewe? Ngoja nikupe umbea, kwa sababu tokea niondoke naona masikio yameanza kurejea kama katika hali yake. Wakati wote ulikuwa unategaga sikio tu, lakini sasa hivi limekaa vizuri. Huyo unayemuona shangazi kapigwa na kitu kizito, mume wake kaoa tena.
Wewe ameoa nani? Mimi niko hapa siku zote na sijaona mke mwingine akiwa anakuja. Niliona tu katoto kadogo kale. Ah, Frenki ninavyomjua hawezi kuoa kale katoto kadogo. Keupe keupe mpaka unaona damu. Hako ndo ambako nilikaona. Sasa unaponiambia kwamba ameoa, unanipa wewe seko la moyo. Amemuoa nani? Na huyo mama sasa hivi sungakuta ameshanyonga mtu kwa mikono yake miwili. Unafikiri ni rahisi tu hivi? Kama mama kana kasarani kale mpaka kwenye kucha.
Mimi sijui. Kwani wewe unaona mimi nilivyopita hapo umeniona? Kwa taarifa yako, ndoa ndo inalika. Na hivi unavyomuona shangazi anaweweseka kama nini? Mimi nimekuja tu kumjulia hali. Lakini kwa sababu yeye anajidai kiburi na jeuri, basi nimemwacha na ujinga wake. Lakini wewe jua, mjomba kaoa tena. Yaani mjomba tulikuwa tunamuona kama vile hana dhambi. Kumbe mjomba ndo ana dhambi nyingi kama nini, nyingine kazificha. Sasa tutafanyaje? Mwache shangazi apigwe na kitu kizito. Nakwambia na vile vikalio sasa hivi vilivyo vibaya kuliko hata maisha yangu. Sasa hivi ndo vitapondeka zaidi. Atakuwa na vitetracycline.
Ana, nimemwangalia babako lakini sijamuona. Unajua kuna ushauri mwingine aliniambia atanipatia leo, lakini sijamuona. Tafadhali, unaweza ukampigia simu ukamwambia kwamba babako Casablanca anakuuliza vipi, ule ushauri ni vipi? Kwa sababu tuliongea tukufikia mwisho. Nataka nijue mwafaka ni vipi. Unajua kwa kweli natanga sana na kulipa kodi. Babako alikuwa ananipa ushauri mzuri sana kuhusiana na masuala ya kulipa kodi. Naomba basi umpigie niweze kuzungumza naye tafadhali.
Hivi we Casablanca, babangu yupi? Yeye anashindwa kutupa ushauri sisi watoto wake. Tunatangana njia kama kitu gani? Aje akupe ushauri wewe na wewe unaupokea. Yeye mwenyewe maisha yake yamemshinda. Unamwona anatangana njia, leo yuko hapa, kesho yuko wapi? Hana hata makazi maalum. Uko nyumbani kwetu ukienda kama kichaka. Alafu wewe aje akupe ushauri wewe? Ama kweli nimegundua. Watu wa ushauri wewe wenyewe hawawezi kuwa huo ushauri wa kwao hauwezi kuwasaidia. Ndio hili nalolisikia. Wewe wakumtafuta babangu? Nakwambia tena, atakapokujaza mimba utarukaruka hapa kama pampula.
Hana, mbona unamwongelea babako vibaya hivyo?
Sio mtu mbaya kabisa. Mimi nimekaa naye hizi siku mbili tatu, kwa kweli nimegundua ana madini kichwani, na ndio maana namtafuta. Tafadhali, yawezekana nyinyi hakupata nafasi ya kuwapa ushauri, labda amebadilika sasa hivi, lakini mimi kwa kweli amenipatia ushauri mzuri na nimemwelewa, na ndio maana nataka aweze kunimalizia huo ushauri. Kwa kweli hili deni la kodi linaniumiza sana kichwa. Tafadhali Moana, naomba namba yake basi niweze kuongea naye.
Huyo babangu unayemwongelea sasa hivi yuko zake huko anakata ulabu. Nakwambia tena, kashaenda kijijini kwetu, labda uende kijijini kwetu, kwa sababu hata namba yake yenyewe nimeiblock. Sitaki kabisa aweze kunipigia simu. Sasa nikikupatia namba yake, maanake akiwa anakupigia maanake atanisumbua mimi. Sitaki. Babangu mimi msumbufu namjua, kichwa chake nakijua, kichwa denge. Wakati wote bendera inaweza kapepea ukamuona tena yuko hapa. Wewe kama unamtaka nenda kijijini huko. Nitampigia simu mamangu atakupokea, utaenda utaongea naye. Wa ushauri atakao kupatia utakuja hapa unatema mate. Bye.